Naomba kujua mnafanyaga vipi maamuzi ya kuzaa watoto sita? Maana kwa hali hii, second born sijui lini. Jay, can you get out of my face? Aya, my love, nakupenda.
Moja kati ya mastaa ambao walipitia postmortem depression ni ile depression ambayo mtu anakuwa anapitia baada ya kujifungua au pale anapokuwa mjamzito, kukubaliana na ile hali ya ujauzito, kukubaliana na zile changes. Most of the people inakuwaga ile ni mtihani kidogo, so most of the people unakuta wanago hiyo postmortem depression, na hasa hasa kwa mwanamke ukikuta mwanaume amemwacha au amemtelekeza kutokana na ujauzito, so inakuwa inamchukua muda kidogo kwa mwanamke kurudi kiakili, kimwili, kimuonekano. So most of the people wanakuwa wanapitiaga hicho kipindi. So moja kati ya star kibongo bongo ambaye alishakufunguka kwamba ameshapitia hiyo postmortem depression, lakini pia amekuwa akiwa encourage wazazi wengine na kuzungumza nao ni mtu mzima Rosa Ree. Yes, Rosa to the Ree. Yeye pia ni moja kati ya mtu ambaye amepitia hiyo kitu na amekuwa akizungumza most of the time. Sijui unanielewa. So ukiachana na postmortem depression, na sasa hivi amesharudi, amekuwa akiachia mangoma tu. Tumekuwa tukiona shows mbalimbali ambazo Rosa Ree by the way amekuwa akiziendelea kuzifanya baada ya kucover up na kurudi katika industry. Lakini pia changamoto nyingine ambayo amekuwa akijiuliza, ambaye ameshare na sisi kupitia katika akaunti yake ya Instagram, ni kuhusiana na wale wazazi ambao wanaweza kuzaa watoto 7, 8. Tunakumbuka of course hata enzi za mama zetu hapa katikati, no, enzi za mabibi huko ndio ulikuwa unasikia bibi ana watoto 12, amna watoto 9, yani ambaye amejifungua watoto wachache sana sana. Unaweza kukuta labda ni 5 au 6, lakini wengine it's above 10 na sijui unanielewa. So yeye kwa upande wake amekuwa akijiuliza like walikuwa wanawezaje, baada ya kushare hiyo video hapo kitandani akiwa yuko na mtoto wake kama unavyoona hapo kwenye screen yako. Yes, mtoto wake akiwa anampiga mateke, anamkalia kalia, anamkanyaga kanyaga usoni. So amekuwa akijiuliza like seriously, hawa watu wamewezaje? Mimi mtoto mmoja tu ananipa headache. So anyways, napenda sana kusoma comment yako na ningefurahi sana kufahamu pia comment yako. Ulishawahi kupitia hiyo kitu ambayo Rosa Ree anaita postmortem depression, lakini pia kama if you're a mother or a father, lakini pia if your aunt or uncle ambaye unamlea mtoto wa ndugu yako, unaonaje hizo kukurikakara za mtoto, alafu ukirelate na wale wazee wetu wa zamani ambao walikuwa na watoto kuanzia 10 na. Tafurahi sana kusoma comment yako. Mimi naitwa Zakuisha De La Cruz.
Naomba kujua mnafanyaga vipi maamuzi ya kuzaa watoto sita? Maana kwa hali hii, second born sijui lini. Jay, can you get out of my face? Aya, my love, nakupenda.